Ulikuwa Nyarugusu, sasa huko Marekani unamkataa Mungu aliyekuleta Marekani. Wakati ulikuwa Tanzania Nyarugusu, uliomba Mungu kila siku ufike Marekani. Ukasema, Mungu, maisha ni magumu, sina chakula kwa wiki. Tazama, watoto wangu hawana mavazi, nimelima sifanyikiwi, nimeuza biashara sifanyikiwi. Ukasema, sasa Mungu niwezeshe nifike Marekani, nitalisifu jina lako, tumikia he Mungu, he Mungu niwezeshe nifike Marekani. Mwenyezi Mungu akajibu maombi yako, ukaitwa uende Marekani. Siku hiyo ukafurahi sana, ukaruka sana, ukasema asante Mungu, asante Mungu. Sasa nini? Ni huzuni, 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 ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni. Ulipofika Marekani, kanisa ukaacha, Mungu ukutaka, ukawa muovu, moyo wako ukawa mgumu, ukawa msherati, kuabudu sanamu, mlevi, mnyang'anyaji, mchoyo, ukamtukana Mungu, ukasema mimi ni Mungu, hakuna Mungu. Mwaka ukapita, ukafuata tabia ya Marekani, ukawa unavuta sigara, mavazi yako ikawa mabaya. Sasa nakupa mashauri, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu ingali mapema, rudi, rudi, rudi kwa Mungu, usitupwe motoni. Marekani si mbinguni, tuko duniani, usishangae wewe, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, kwa Mungu, rudi kwa Mungu, kwa Mungu, rudi kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu.